Kwa sababu Allah akipatia mtu neema huwa si msaada kwake peke yake, ni msaada kwa mtu yoyote ambaye kwamba atapatana na mtu kama yule. Allah amekujalia neema fulani, ni lazima ireflect kwanza nyumbani. Kama haionekani nyumbani kwenu, wewe you are a great person, lakini brothers wako ni watu ambao kwamba hawana mbele wala nyuma, wamedhalilika. Wewe utajigambaje kwamba mimi nime make it in life? Wewe ni mtu ambaye kwamba umeendelea, watoto wa ndugu yako ambao kwamba wamefariki wamejaa ndani hizi organizations za Kiislamu wakienda kuomba misaada, hali ya kwamba ndugu yao wako na msaada. Wewe unasemaje mimi ni mtu Allah amenineemesha? Wewe ni mtu ambaye kwamba Allah amekujalia umepanda utakavyopanda, na katika mujtamaa wako hakuna kijana anaweza simama akasema huyu mimi amenisaidia, huyu ashaitusaidia ndani yetu. Wewe unahesabuaje ni neema? Wayutimma ni'matahu alayka wa ala ali Yaqub. Neema Allah amekupatia ita reflect upon your brothers, familia yako, jirani zako, watu wa mujtamaa wako, na from pale ndo unaweza simama na ukasema wallahi, mimi Allah amenijalia neema. Maadamu unaona watu wa home imewasaidia, majirani zangu imewasaidia, ile community nimetoka ndani yake, I can't help everyone, lakini kuna baadhi ya watu wawili watatu wamebeba ushuhuda mbele ya Allah kwamba mimi nimewasaidia. From pale anza kujihesabu na kusema labda Mwenyezi Mungu atanijalia ni katika wale Allah anawapenda, kwa sababu mimi nimekuwa ni katika watenda wema. Labda mimi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ataniinua katika siku watu watadhalilika na nijalie mbora wa watu, because ile neema Allah alinijalia ilikuwa ina reflect upon my brothers and sisters, wawe ni Waislamu ama ni my brothers and sisters in humanity. Ndugu zanguni, tuko na mifano kadhaa katika vitabu zetu. Unaona wale ulama wote unasikia wakitajwa hawasifiki kwa elimu yao, na mfano mzuri ni Imamu Al-Ghazali. Alikuwa anasema soma utakavyosoma, lakini maadamu elimu yako haijanufaisha watu, wewe kana kwamba hauna elimu. Utahesabika wewe ni msomi ile siku elimu yako imesaidia watu katika ile nyanja ambayo kwamba umesoma. Na katika mambo ya ilmu, nimependa baadhi ya ulama hawatofautishi, kama vile tunasema religious knowledge na tunasema na ile knowledge nyingine ambayo kwamba ni mambo ya dunia na mfano wake. Baadhi ya ulama wanasema zote asili yake ni allama al-insana ma lam ya'lam, Allah ndo alimfundisha binadamu asiyokuwa anayajua. Na mtu maadamu anamjua Mola wake, elimu yoyote aliyejifundisha inaweza kuja katika kusaidia watu wake na mujtamaa wake. Khairu nas anfa'uhum linnas, mbora katika watu ni yule ambaye kwamba ananufaisha watu zaidi. Yaani katika hii mujtama watu ambao kwamba wanafanya kheri katika kunufaisha watu ni wengi. Tutajuaje nani bora kutuliko sote mbele ya Allah? Yule ametushinda sote katika kunufaisha watu, huyo ndo mbora wetu zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.